Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Naam, tunaendelea na somo letu hili la fiqhi tukiwa tuko na kitabu chetu hiki cha shekhe wetu Shekhe Muhammad Ayub Ar-Risalatani. Kitabu cha kwanza Taalimu la Atfal, ambacho hiki shekhe amekitengeneza kwa ajili ya kuwafundisha vijana watoto, na ndicho kitabu cha kwanza cha kujifundisha adabu, tauhidi na fiqhi. Baada ya shekhe kutufundisha namna ya kuswali, sasa anamfundisha kijana akhlaqi, tabia, wajibu wake ni upi? Shekhe anasema wajibu alayya kabla sala, kama vile ambavyo tunafahamu kwamba shekhe amesimama mahali pa mtoto ambaye anatakiwa afanye haya mambo, kwa anaizungumza nafsi yake kama yeye anasema wajibu alayya kabla salati, na kuna pasa juu yangu kabla ya kuswali, ayakuna jismi nadhifa, kuwa mwili wangu ni msafi au kuwa kiwiliwili changu ni kisafi, wa thiyabi nadhifa, na nguo zangu ni safi, wa yakuna almakanu alladhi usalli fihi nadhifa, na kuwa mahali ambapo ninaswali katika mahali hapo ni pasafi. Kama tunafahamu kwamba katika sharti za swala ni kutoharika na najisi, kutoharika na najisi katika nguo na mwili na mahali pa kuswalia. Kwa shekhe akisema kwamba kuna pasa juu yangu kabla ya kuswali kuwa mwili wangu ni msafi na nguo zangu ni safi, na kuwa mahali ambapo ninaswali katika mahali hapo ni pasafi. Kwa anasema kwamba waani bin nadhafa, na ninakusudia kwa usafi ataharata anin najasa, kutoharika na najisi, na ninakusudia kwa usafi kutoharika na najisi. Nikisema kwamba kuna pasa kuwa nguo zangu ni safi, mwili wangu ni msafi, na mahali ambapo naswali katika mahali hapo ni pasafi, maana yake ni kwamba vitu hivyo vitatu visiwe na najisi: nguo isiwe na najisi, mwili usiwe na najisi, na pale mahali ambapo mtu anaswali pia pasiwe pana najisi. Na makusudio ya mahali anaposwali ni pale anapoweka viungo vyake vya kusujudi na pale anaposimama, asiwe amesimama juu ya najisi, wala akisujudi viungo vyake visiwe juu ya najisi. Ndio makusudio ya kuwa mahali mpasafi hapana najisi. Anasema Sheikh, wakadhalika, na kama hivyo, yajibu an yakuna wajhi ila alqibla, kuna pasa juu kuwa uso wangu ni wenye kuelekea kibla. Wajibu an yakuna wajhi ila alqibla, na kuna pasa kuwa uso wangu ni wenye kuelekea kibla. Maana yake hapa Sheikh anatufundisha kwamba ukiswali uelekee kibla. Hizi tunafahamu pia ni katika sharti za swala, na kama ambavyo mbele katika vitabu vya mbele vimeelezwa, vimehesabiwa katika sharti za swala, lakini kama ilivyo namna ya kumfundisha mtoto, anafundishwa vitendo kwa ujumla kabla ya kukipambanua kimoja kimoja. Kama tulivyoiona swala imefundishwa swala yote pasi na kuelezwa kwamba hii hapa itakuwa ni nguzo, hii ni sharti, hii ni sunna, hii ni baadhi, hii ni haia. Kwa na hapa napo hizi tunazoelezwa ni sharti za swala, na tunafahamu kwamba sharti za swala zinalazimika kuwa ni kabla ya swala, mtu akiingia katika swala ziwe zimekamilika. Ndio maana hapa hata katika uelezaji wake asema yajibu alayya kabla swalati. Shekhe anasema kwamba wakadhalika, na vile vile wajibu alayya aidha, na kuna pasa juu yangu vile vile, wajibu alayya aidha, na kuna pasa juu yangu vile vile, an akifa fi salati biadabi, kusimama katika swala kwa adabu, wa ihtirami, na hishma. Na kuna pasa juu yangu vile vile kusimama katika swala kwa adabu na hishma. La adhhab, sicheki, wala al'ab, wala sichezi, wala atakallam, wala sisemi, Wala akulu, wala sili. Hii hapa sasa napo vile vile ametufundisha kuepuka yale yenye kubatilisha swala, kuepuka yaliyoharamishwa katika swala, ambako kuyaepuka pia ni katika sharti za swala. Kwa hiyo bado shekhe yuko na sisi anatuogeleza katika sharti za swala. Anasema wajibu alayya aidan, na kuna pasa juu yangu vile vile, an aqifa fi salati biadabin wa ihtirami, kusimama katika swala kwa adabu na heshima. Adabu na heshima vipi? La adhaku, sicheki, wala alab.